Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tumetembelea katika eneo hili la mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, na tumejionea madhara ambayo yametokea katika eneo hili, ikiwemo miundombinu kuwa mibovu kama daraja hili linavyoonekana hapa. Lakini pia mwenyekiti ameweza kuzungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na daraja hili tangia lilivyoanza na mpaka lilivyofikia hatua hii ya kuathirika namna hii. Wakazi wa eneo hili wanalalamika pia kutokana na daraja hili kwa sababu linaleta madhara sana. Ukiangalia kuna watoto katika mtaa huu wanacheza, wanapita, kuna wanafunzi ambao wanatoka mashuleni wanapita. Kwa hiyo ni hatari kwa namna moja ama nyingine. Hivyo amewaomba TARURA kutoa chochote ambacho kipo kinachohusiana na ukarabati wa eneo hili na kuweza kufanikisha eneo hili kuweza kutatuliwa tatizo hili.
Kiukweli ili eneo mto umehama. Zamani miaka kama 6-7 ya nyuma mto ulikuwa pale. Pale unapoona majani pale ndo mto ulikuwa unatoka huko unakunja unaenda kule. Lakini kutokana na kasi ya maji iliyoongezeka kutoka huku juu, mto sasa unakwenda kula kwenye maeneo ya watu. Hawa wote waliojenga hawa jirani hapo, unaona wako jirani na mto, walikuwa mita 100 na angalia distance ya kutoka kule mpaka hapo wamefikiwa leo. Kwa hiyo ile mita 100 imeliwa yote. Kwa hiyo sasa mto unawafuata huko, na hatari ambayo naiona kwamba hautaishia hapa, unaendelea kuchana kwenda huku. Kwa manake wakazi walioko huko wote mto utawafikia usipodhibitiwa. Kwa hiyo naiomba serikali, hasa TARURA. TARURA tuliwahi kuja na meneja wa TARURA mara mbili hapa, akatuahidi kwamba ataleta skaveta ajaribu kuhamisha upande ule mchanga aulete upande huu ili kuelekeza maji yalimokuwa yanapita zamani yaendelee kupita yasiathiri upande mwingine. Lakini naona jitihada zimekuwa ndogo, maana nimejaribu kumfuatilia sana kwamba alete hiyo skaveta ili angalau ule mchanga pale katikati uhamie upande huu, wakati serikali inajiandaa kujenga. Najua ni bajeti kubwa hapa, inajiandaa kujenga, lakini mto urudi kwenye sehemu yake. Hilo ndio ombi letu kubwa, kwamba kipindi hiki mvua zinakuja nyingi, TARURA watusaidie kuuhamisha huu mchanga, kuuleta upande huu ambao kumemomonyoka, kurudisha mle ambamo mto ulipita zamani, sawa, ili serikali inapojiandaa sasa kwenye bajeti nyingine kujenga, wananchi wasiathiriwe tena huku, kwa sababu mvua hii ikinyesha ya mwezi wa 4 ujao ni shida, itamomonyoa mpaka kule. Hapa unapoona mwaka jana ilikuwa pale, inasogea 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 mpaka sasa hivi tuko hapo. Kuta zote zinaondoka na nyumba za watu hizi, na mto unazidi kupasua. Kwa hiyo hao wote walioko huko hawatakuwa salama. Kwa hiyo nawaomba sana TARURA, nawaomba mno kuwanusuru wananchi wangu ambao walijenga nje ya mita 60. Hawa ambao wako ndani ya mita 60 tunasema ni makosa, kwa sababu walitangaziwa kwamba wasijenge ndani ya mita 60. Lakini kuna watu ambao wako nje ya mita 60, walikuwa mita 100 mpaka 100 na kitu, mto umewafuata. Kwa hiyo naomba TARURA waweze kutusaidia kudhibiti huu mto, kurudisha kwenye njia yake. Lakini pili, hapa ni barabara. Ni barabara kubwa ya zamani ya Bagamoyo. Na hii barabara TARURA akasema watakuja kuirudisha, lakini kwa namna hii naona kabisa kuirudisha ni mpaka warudishe maji yalimokuwa yanapita zamani yaweze kupita, ndo waweze kushughulikia hii barabara. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa TARURA, kama kuna mfuko wa dharura tunauomba kwa haraka ili tuweze kusaidiwa, maana hii ni dharura. Yaani TARURA nadhani wanao mfuko wa dharura ambao wanaweza kutusaidia. Hivi ninavyoongea kwa mtaa wangu nimeathirika sana. Nimeathirika hapa, nimeathirika madaraja mawili. Ikinyesha mvua mbili nitawaonyesha madaraja yale. Ikinyesha mvua mbili madaraja hayapo. Maana yake kutakuwa na kisiwa, mawasiliano upande huu na huu yatakuwa hayapo. Sasa tuanzie hapa, tutakwenda kwenye yale madaraja. Kwa hiyo kwenye mtaa wangu na athari kubwa, mvua imeathiri sana na maji haya ya mto yameathiri sana. Wananchi wanaishi kwa wasiwasi, wakiona wingu tu wasema sijui itakuwaje. Kwa hiyo hizi nyumba unazoona zimebomoka huko walikuwa mbali sana. Kama nilivyosema upande ule kwamba mimi nimeathirika sana kwenye mtaa wangu, hasa upande ule wa wananchi, lakini hapa tumekuja ndio hilo daraja nilikuwa nalisema kwamba mto ulikuwa upande ule, kama mnavyoona mchanga ule ndio mto ulipokuwa zamani.
Miaka 7 iliyopita. Lakini hivi karibuni mto umehama kutoka kule kutokana na kasi ya maji, umehama umeenda hivi, ndio unakuja kutoboa huku. Kama mnavyoona hili linakata. Inakata manake huu mto hautakuwa huku tena, inahamia upande huu. Na hapo mbele kwenye mti huo kuna daraja, sababu zile kingo za daraja zimeanza kufikiwa tayari. Sasa na wasiwasi kwa mvua zinazokuja za mwezi wa 4, hilo daraja litakuwa hatarini. Kwa hiyo narudi tena upande wa TARURA, kama wana mfuko wa dharura watusaidie. Hili daraja linaunganisha Burumawe mpaka Dogodogo Center. Kuna kituo cha Dogodogo Center huku, kuna kituo cha watoto walioathirika na madawa ya kulevya, lakini pia na wananchi wako wengi huku. Kwa hiyo hili daraja likikatika, manake tayari ni kisiwa, mawasiliano yanakuwa hayapatikani, wananchi hawawezi kwenda kazini. Sasa nilikuwa naomba kabla halijafanyika hilo, halijatokea, TARURA watusaidie kwa mfuko wa dharura. Hili daraja liko kwenye hali ya hatari, kama kingo zimefikiwa inabomoka, na hapa mvua haijanyesha inabomoka. Sasa ikinyesha mvua manake italifikia daraja, tutakuwa hatuna daraja. Kwa hiyo ni ombi langu kubwa kwa serikali, ombi langu kubwa kwa TARURA kwamba ule mfuko wa dharura watupendelee angalau sisi tuokoe mawasiliano ya wananchi huku kwenda kazini, la sivyo watakuwa hawawezi kufika kazini. Hili daraja likishakatika tu hapa basi kwanza kutengeneza upya, maana yake unaweka wananchi kwenye kisiwa. Kwa ombi langu kubwa nilikuwa naomba mfuko wa dharura kama upo watusaidie mapema. Kikubwa ambacho mimi kila siku huwa tunapambana na hawa wachimba mchanga. Kinachonisikitisha ni kwamba kuna vibali vinatoka. Vibali, wakipewa vibali hawashirikishi serikali ya mtaa. Kwamba hawa watu tumewapa vibali wanataka kuchimba mchanga, wapeni maelekezo. Wanawaingiza kazini kuchimba mchanga. Sasa wakichimba mchanga manake wanaweza kakata sana upande mmoja, maji yakija yanapiga kule yanabomoa. Ndio kama unavyoona hivi, mto unahama kwa sababu ya uchimbaji wa ovyo. Na haya machimbo ya mchanga yanatakiwa yafuate taratibu. Kama swala ni kunyoosha mto, basi iwepo mashine na vipimo maalum na wataalamu wa mazingira wasimamie kunyoosha mto. Hii kutosimamia kunyoosha mto, wanajichimbia tu wale wachimba mchanga. Ndio maana mto unahangaika unaenda huku, kwa sababu mto unafuata sehemu ambayo imechimbika. Kwa hiyo huku utakuta wamechimba sana, hapa pameingia ndani, huku wamechimba sana. Sasa maji yakija yanakwenda mle mle yanabomoa. Sasa wenzetu wa mazingira watusaidie, kama anatoa kibali cha wachimbaji wa mchanga, basi waje huku kusimamia, wawaelekeze jinsi ya kuchimba mchanga ili wananchi wasiathirike. Sasa tunaathirika na daraja lile pale milioni 700. Milioni 700 halina hata miaka 5, miaka 7. Unaona, tunaenda kukarabati au tunaenda kujenga upya. Sasa athari inakuja kwa hao wachimba mchanga. Hatukatai kuwapa vibali, wawape vibali, lakini viwe na usimamizi wa wataalamu. Mheshimiwa Rais kila siku hii miradi anaisemea, lakini mwisho wa siku hii miradi tunakosa kuisimamia vizuri. Kama hivi hapa mazingira wametoa vibali, mchanga unachimbwa, daraja linaondoka milioni 700, maanake serikali itoe tena hela ya kutengeneza daraja. Kwa naomba watu wa TARURA na mazingira waje watusaidie. Unaona? Daraja ni hili hapa. Tulipokuwa chini ni pale. Sawa. Huku kuna mto. Huku yajae maji. Alafu hiyo inakuja inakata hapa. Sawa? Inakata inakuja hivi. Maana hapa patakuwa pana nini? Magari ndio haya. Hawa ndio wakazi wote. Unaona? Unaona watu hawana watoto kwao. Ndio hapo kituo kile cha wale watoto walioathirika na madawa ya kulevya. Huku kuna NGO mbalimbali. Sawa. Wote wanatumia hili daraja, wananchi huku wako wengi. Wanatumia hili daraja. Hili daraja likiondoka maana mawasiliano hayapo. Hapo unapoona magema yote haya yamezaliwa upya. Mto ni ule kule. Unavyoona kule kwenye miti na ule mchanga kule uliojaa ndio mto ulipokuwepo zamani kule. Lakini baadaye mto ulipotoka kule kwa kasi Ukahama unaanza kupasua kuikata hii barabara. Na hata wakati wanajenga hili daraja, huu mto ulikuwa kule, hawakujua kama ingefika huku. Kwa hiyo huku ni kitu kipya, ndio maana tunaomba kwa sababu huu mto unaenda kukata barabara. Na ukikata barabara maana yake daraja linabaki upande mmoja. Hii daraja ambayo nilikuwa nasema inaunganisha wananchi wa magereza. Huku kuna kambi ya jeshi la magereza. Kuna magereza huku, kuna wananchi wa Maweni, kuna wananchi wa Mapokezi, kuna wananchi wa Mshikamano. Alafu pia kuna wananchi wa National Housing hapa, kuna wakazi nyumba kama 300. Wote wanategemea daraja hili. Lakini angalia daraja lilivyoathirika. Mwisho wa siku tunaogopa inakuwaje baada ya miezi miwili mvua ikinyesha hili daraja itakuwepo? Ndio maana tunaomba msaada kwa TARURA. Hili daraja la National Housing nalo pia limekwisha kabisa kama mnavyoona, na hapa anapita magari makubwa sana yanatoka kuchukua huku madini ya kokoto, mawe, yote anachukua huku kifusi, lakini daraja uwezo wake ndo kama mnavyoona hivi. Magari makubwa sana yanapita hapa tani 40, tani 30, lakini daraja halikidhi vigezo. Hawa wenzetu wa TARURA nimewaleta hapa kama mara mbili, lakini bado sijapata majibu. Wanasema watakuja, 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 lakini tunaona mvua zinakaribia. Mwisho wa siku tunaogopa mawasiliano kukatika kati ya National Housing pamoja watu kwenda makazini mjini. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa TARURA tena kwenye daraja la National Housing. Kama nilivyosema, mimi kwenye mtaa wangu nimeathirika kwenye madaraja na hayo magema. Mvua imeathiri sana wananchi wangu, lakini naongelea sana haya madaraja kwa sababu ndio mahusiano makubwa kati ya ng'ambo na ng'ambo.
Tumekwenda TARURA kwa sababu hapa zamani ilikuwa ni barabara kubwa ambayo ilikuwa inapitisha magari ya kuelekea Bagamoyo. Ilikuwa ni Old Bagamoyo Road. Hii kuanzia kule ng'ambo kuelekea huku kote ilikuwa ni Old Bagamoyo Road. TARURA walipoangalia na kuangalia katika ramani ya mji wakaona kwamba kweli palikuwa na barabara ambayo ilikuwa inapitisha wananchi na magari kuelekea Bagamoyo. Wakaahidi kwamba watatutengenezea barabara hii. Katika kipindi cha mwaka 2019 na 20 tuliandika barua kule, wakaipitisha, wakasema kwamba tuko kwenye bajeti ya mwaka jana, na kweli bajeti ilikuwepo, lakini hela ambazo zilitengwa ilikuwa ni hela kidogo sana. Kwa hiyo mkurugenzi wa TARURA akasema kwamba wataangalia namna atakavyotusaidia, aidha kutuongeza viroba na kuleta magari excavators kwa ajili ya kutafuta namna mwelekeo wa barabara ilivyokuwa na maji yalivyokuwa yanakwenda. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote kutoka kwa TARURA, na tunangojea tu kwa sababu kila tunapofuatilia wanatuahidi kwamba watakuja, watakuja, lakini mpaka sasa hivi hatuoni lolote linalotendeka. Hali imetokea hivi kwa sababu ni kwamba wananchi wenyewe wanapoona maji yanasogea nao wanajenga, lakini vile vile palikuwa na uharibifu wa nini wa mazingira kwa kuingiza magari kuchukua mchanga. Tunamuomba Mheshimiwa ndugu Rais, kwa sababu anaangalia hali ya wanyonge kuliko sisi wanyonge tuhame katika maeneo ambayo yalikuwepo. Basi tunaomba serikali iangalie, tupie macho sehemu hii ili ikiwezekana barabara itengenezwe, lakini na hizi kuta ambazo zimeliwa na maji, basi patengenezwe njia za maji kupitishwa kwa ajili ya nini wananchi kutoathirika katika misimu ya mvua inayokuja.
Tunapita hii barabara ndo kama hivi imeharibika. Kwa hiyo inahitaji barabara ifanyiwe marekebisho. Ifanyiwe marekebisho ili tuendelee kuendelea kutumia tena. Barabara kwa kweli imeoza kama inavyoonekana, imeharibika kwa kweli. Kwa hiyo inatakiwa barabara irekebishwe.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, tumemsikia hapo mwenyekiti wa kata ya Bunju ambapo amezungumzia miundombinu ambayo imeharibika katika maeneo haya mtaa wa Dovya, na madaraja ni mengi sana ambayo yameharibika zikiwemo barabara, magari yatakuwa yanashindwa kupita endapo mvua zikizidi kuwa nyingi katika eneo hili. Basi amewaomba TARURA kufanya jambo lao kidogo kutokana na hali ambavyo jinsi ilivyo katika mtaa huu wa Dovya katika kata hii ya Bunju. Kikubwa tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu.
Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.